Nilivyo na vina na tafsiri.
Unawahondo kuwazomea.
Na waho.
Unaona?
Sema ana akili ya kuwaza faster sana.
Ile oh oh.
Sure, I'm telling you. Hiyo kuwa host kutarajia kama jibu itakuwa ni kuwazomea. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza kuwa hondo nini?
Kweli.
Unajua ile
Kuwazomea. Sile oh, zomea hilo oh, sino kuwa ho. Ni mkamjadala.
Kamjadala kwa kweli. Kasheshe.
Bana, inabidi tupige story na Ali Kamwe ili kama vipi aniambie na mimi naruhusiwa kushiriki kwenye hiyo freestyle ya milioni 20 ambayo Ali Kamwe anatakiwa aitoe.
Of course, yes, of course, yes, of course.
Na kwa sababu kwa freestyle mimi ni noma. Hadi kina Wizi.
Utawaho, acha bwana.
Nisije nikawa ho. Da.
Itakuwa noma sana.
Noma na nusu.
Tan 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 tan.
Bana, Sheikh Kamwe yupo hapo?
Shekamwe, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu, kwema?
Kwema bana, unaongea na JR Junior huko live Planet Bongo ya EastAfricaRadio saa hii.
Ah, shukran sana bana. Ipi habari?
Salama ndugu yangu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza bana, tumefikia wapi katika ule mchakato wa kumkabidhi mtu kile kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Uliahidi katika kiti ambacho mimi nimekaa sasa hivi.
Maswali yamekuwa mengi eh?
Sana.
Ya, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu bwana kwa jambo ambalo tulilifanya kwa pamoja wote hapo studio, limekuwa na mapokeo mazuri, si tu kwa jamii ambayo inajihusisha na mziki wa hip hop, bali ni kwa jamii nzima ambayo inajihusisha na burudani hapa Tanzania. Na unaweza kwenda mbali kwa sababu hata watu ambao ungepata shida kuwaona kwenye burudani, lakini pia wamelipokea jambo hili vizuri na wameshiriki ipasavyo. Niwapongeze sana content creator wote ambao na wao waliingia studio kwenda kuchana, na wote walikuwa wanakuja kutafuta zawadi ya milioni 20 ambayo tuliahidi hapo, lakini kuna baadhi ambao wao walikuja tu kwa ajili ya kusupport game na mambo yachangamke vizuri. Kwa hiyo niwapongeze wote hao, lakini niwapongeze nyie pia hapo studio, Richi, JR na dada yule jina lake limetoka kidogo,
Februari binti Omari.
Itwa Februari. Sawa basi, niwapongeze wote pia kwa kunialika siku ile kuweza kuwa discussion nzuri ya entertainment ambayo of course ilikuwa na mijadala mingi, lakini pia kipande hiki cha hip hop na chenyewe kikajadiliwa vizuri sana. Kujibu swali lako la msingi sasa, niwaambie wadau mbalimbali wa Tanzania, mashabiki wa hip hop, mashabiki wa mziki kwa ujumla, kile kiasi bwana kipo tayari, na hata wakati siku nazungumza, kiukweli ilikuwa sioni kama kuna rapa ambaye anaweza kumchallenge Wizzy MP kwenye freestyle, lakini wiki ilivyozidi kusogea mbele wakaibuka vijana wengi wenye uwezo mkubwa na wakaonyesha utayari wa kuja kushindana na Wizzy MP kwa ajili ya kupata hicho kiasi. Kwa hiyo baada ya jambo hilo kuwa kubwa, nikapata ushauri kutoka kwa kaka zangu hao kina Rich, namna kuliendea, wakaniambia bwana, we leta hicho kibunda, alafu sisi ambao ndio wataalamu sasa wa haya mambo ya burudani haya tutaandaa mpambano vizuri, alafu master atapatikana mshindi wa hii 20 million, na wao kwa sababu ni wataalamu burudani wamesema watakwenda kumkabidhi pia na kofia ya kuwa King of Freestyle kwa mwaka 2026.
Ndio.
Kwa hiyo nitumie fursa hii ndugu yangu Junior kuambia kwamba fedha ile ipo na ipo tayari.
Ndio.
Ilikuwa leo nije mwenyewe hapo kuiwasilisha, lakini tayari na majukumu ya kikazi, niko Zanzibar huku tuna mechi tunakwenda kucheza, lakini niwatoe wasiwasi wadau mbalimbali, 20 million ipo tayari na sio hela ya kwenda kuichukua sijui wapi, ni hela cash ambayo nitaikabidhi kwa Rich Msafi na timu nzima ya Planet Bongo, nyie wa kushirikiana na wenzenu wa entertainment. Sasa tunaomba kama wadau tuketi pembeni tuwaone jinsi gani mnakwenda kutafutia King of Freestyle kwa mwaka 2026.
Oh yeah.
Sure.
Safi.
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 Bana, 20 million hatusend kwa X sasa hivi, inaenda kwa ma freestyler. So 20 million sending to freestylers.
Sending to freestylers. Bana Ali kwa kweli tumeipokea vizuri sana hii na naamini kabisa kila mtu ambaye anaisikiliza Planet Bongo sasa ameshalichukua hili jambo kama jambo rasmi kwamba tayari tunakwenda katika mtanange.
Yes, jambo ni rasmi, ni rasmi na pesa ipo tayari. Ni wao sasa vijana wa Kitanzania wenye vipaji kuonyesha talenti zao.
na kwenda kupata mshindi. Kuna picha mbili hapo. Kuna picha ya pesa, ni kiasi kikubwa 20 million. Nyote mnajua hela inavyotafutwa kwa shida.
Yeah.
20 million ni hela nyingi ambayo inaweza kumbadilishia kijana wa Kitanzania sehemu ndogo ya maisha yake, akapiga hatua moja kwenda hatua nyingine, pengine kwenye career yake. Hela hiyo inatosha kurekodi ngoma nyingi, kurekodi video za kutosha, lakini pia kimaisha hela hiyo inaweza kumtoa mtu kwenye daraja moja la kimaisha kusogea kwenye daraja lingine. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wa Kitanzania ambao wana vipaji waweze kuchangamkia hii fursa. Lakini la kuongezea pia mabradha ambao wapo kwenye tasnia ya hip hop, of course baadhi yao nimepokea maoni yao, kuna wengine wametoa ushauri mbalimbali na nini, lakini niwaombe pia na wao kushiriki kwenye jambo hili kwa sababu ni jambo linalokwenda kunufaisha tasnia ya hip hop kwa ujumla. Anaweza kushinda kijana mmoja, lakini inaweza kuibua hisia za wadau mbalimbali. Who knows, baada ya hapa tukapata hip hop festival, tukapata matamasha mbalimbali ya hip hop, sponsors mbalimbali sasa wakashtuka wakaona kama muziki wa hip hop una audience kubwa ambayo wanaweza kufanya biashara.
Kweli.
Kwa hiyo fursa ni nyingi. Fursa ni nyingi. Na juzi nilimsikia kaka yangu Chidi Benz akiniambia nikae mbali kabisa na mziki. Akinipiga biti kwamba kaa mbali kabisa na mziki, baki na mambo yako ya mpira. And of course it's true, mimi mziki siujui, hip hop sijui sana, na hata mtu akinichambua mimi kama najua hip hop nafikiri atakuwa na ukosea muda wake. Mimi sijui kuhusu mziki, lakini najua nini vijana wengi ambao tuko nao mtaani wanakitarajia kutoka sisi ambao tunaonekana kwenye tasnia mbalimbali.
Yeah.
Junior, kuna watu wako mtaani wanakutazama wewe kama daraja la kuwasaidia kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani, hivyo hivyo kwa dada Februari, hivyo hivyo kwa Rich, hivyo hivyo kwa vijana wengine kwenye tasnia mbalimbali.
Kweli.
Kwa hiyo unapokuwa mahala na ukapata fursa ya kushika mkono mtu mwingine, hata kama huyo mtu atokei kwenye field yako, basi wewe fanya kwa ajili ya mtaa, fanya kwa ajili ya talent ambazo zina hustle huku chini, zinahitaji kuja juu. Kwa hiyo niwaambie brother Chidi bana, mimi muziki kweli sijui, sio shughuli yangu, lakini najua nini mtaa unategemea kutoka kwetu vijana ambao tumetangulia. Kwa hiyo tumefanya for the love ya hip hop. Next time inshallah tutafanya pia kwa field nyingine, fursa na wakati ukijitokeza inshallah.
Haina noma.
Si ndio? Eh bana, Shikamwe, sasa ili fungu ulikuwa unataka litoke lini kwa upande wako au nipange ratiba mwenyewe nikabidhi kwa Watanzania?
Mimi sasa hivi nishakuwa na shughuli na hii timu inaitwa Simba. Imekatiza mbele hapa kwenye ratiba zetu. Kwa hiyo shughuli yangu ya msingi ni kujiandaa nao hawa watu. Kwa hiyo njia zote, taratibu, misingi, mifumo, naamini Planet Bongo ni kipindi kikubwa.
Sure.
Mna uzoefu mkubwa kwenye game, nyie mnajua vitu vingi, mnajua watu wengi kwenye hip hop. Pengine mlikuwa na idea kama hiyo, tulikuwa tunakosa tu pa kuanzia. Sasa tayari 20 million iko mezani, ni kiasi cha nyie sasa kuchukua ownership ya hili jambo kwa 100%.
Sure.
Yaani mimi mwenyewe ikiwezekana pia nipunguzeni, nyie sogeeni mbele, kwa sababu Watanzania wanawaamini.
Oh yeah.
Nipambanieni hili jambo inshallah. Siku mtakayoona inafaa kumpata huyo mshindi, basi alhamdulillah, tafuteni huyo mshindi, sisi tutakuja kwa ajili ya kumpongeza na kuona mwisho wake umekuwaje.
Bana basi, good for the game. Sisi tutaweka utaratibu vizuri uzuri, wa Tanzania wametusikia. Huu mkwanja inabidi usivuke tarehe 10 mwezi wa 5. Mtu ashapata mkwanja wake ajue kabisa anaenda World Cup kuangalia au anabakia Bongo hapa hapa.
Bana, atumie nauli hapo hapo tena.
Da, bana basi wasalimie watu wa Simba huko.
Hawa sina haja ya kuwasalimia, tutakutana nao Jumatano.
Eh bana, big time bwana.
Shukrani.
Eh bana, milioni 20 za Ali Kamwe nakabidhiwa. Na uzuri wiki pia na ratiba ya kwenda Zanzibar. So nataka nipe cash, sio anitumie.
Yeah. Lengo lake lilikuwa aje atukabidhi that milioni 20 na akupe wewe ushike, tunakuamini kaka.
Mkono kwa mkono. Of course.
Ehe, afu jambo
Mambo ya mlungula. Nikapotea hapa.
tutaliratibu sisi. Nachotaka kusema ni kwamba kwa alosikia akasikia, ila kwamba hajasikia kampe taarifa kwamba tayari Mlungula milioni 20 tunakabidhiwa Planet Bongo, na sisi Tangaza tarehe, siku na mtanange huo utakuwaje, ili huyo ambaye anatakiwa kuchukua milioni 20 apewe.
For sure. Ndio.
Wafikisheni taarifa wenzenu, tunazo sisi na sisi ndio ambao tutatangaza mtanange utafanyika lini na wapi na saa ngapi.
Na kwa sababu tunajua watu wana shida ya pesa, wanaitaka hiyo milioni 20, tuambia kwamba tutaupeleka huu mchongo chapsa.
Ndio itakuwa chap chap.
Leo tarehe ngapi kwanza? Tarehe 27.
Leo tarehe 27.
Tarehe 27 bado siku 3 kuingia mwezi wa 5.
Yes.
That means kabla ya tarehe 10 watu mshindi anakuwa ashapatikana.
Achukue lake,
Yaani
Ndani ya kipindi cha wiki 2.
achukue lake.
tarehe 10 nyingi, tarehe 10 mbali kwanza.
Hata tujipe tunaenda kipindi cha tarehe 10.
Kabla ya tarehe 8.
Mtu ashachukua lake.
Yaani kabla ya tarehe 8 mtu anakuwa ashashinda pesa yake, anamsha zake.
Jambo la maana kabisa.
So wiki hii tutakuwa tuna mchakato huu wa kupanga ratiba vizuri, tujue tunaanzia wapi, tunafikia wapi.
Yes.
Lakini pia kwa wale ambao wanatusikiza sasa hivi na unajua una kijana mtaani kwako anaweza kufreestyle. Hii sio pesa ya masuperstar wanaojua kufreestyle. Hii ni pesa ya kijana yoyote ambaye ana talent ya kufreestyle, anajua yeye ni mbaya kwenye kufreestyle, anataka kuja kupambana na Wizzy MP, kwa sababu mtoa fedha amesema kwamba mchezaji wake anayemwaminia alomuweka pale
Yes.
Nini wizi?
ni Wizzy MP.
Ni Wiz MP.
Kwa hiyo yote atakayeweza kuja kumbata Wizzy MP ndo anaondoka na mlungula huu.
Anachukua zake hela.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo wapatikane watu kadhaa ambao wanaweza kumfua Wizzy MP, then kwenye wale watu kadhaa watakaopatikana tunamchukua mmoja ambaye tunakuja
Kabisa.
Anashindana na
kumpambanisha na Wizzy MP. Na pesa hii itaweza kusema kwamba tunaitoa tarehe 8 mwezi wa 5. Ndo mshindi anapatikana.
Abbas tarehe 8.
Itakuwa ni Ijumaa.
Okay. Oh yeah.
Kwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 ndo itakuwa finali ya huyo atakayepatikana na Wizzy MP, watabato pamoja.
Basi. Na hiyo siku hela ndo inatoka.
Mshindi sio siku hiyo hiyo, hapo hapo atakaposhinda.
Siku hapo hapo. All right.
Akishinda anakabidhiwa kitita.
Yaani akitaja tu bwana mshindi ni Februari 20, mambo hizo hapo.
Hapo hapo. Chukua milioni 20 yako ya.
Tumemalizana.
Mapema.
Tushamalizana.
Na haina vati, haina nini. Unapewa cash. 10 10 zote 200 na 200 ni milioni 2.
10 10 2000.
10 10 2000 hizo.
Bana we.
10 10 2000.
Kuda adeki.
Aya.
Milioni 20 hiyo. 10 10 2000.
2000.
Calculate.
Kweli?
Kaka kuona calculate.
Mbona mnanichanganya?
10 10 2000. Yaani wewe kwa haraka haraka unaweza usibebe huo mzigo. Yaani ukipewa hivi kwa mkononi lazima utafute tagi, yani ugawie watu hata mbili mbili, tatu tatu.
Tunamjia na kibegi cha kuwekea.
Aha. Na kigari cha kumsindikiza nyumbani akitaka.
Muhimu. Akitaka. Hela si anakuwa nayo ya kulipa
Escort fulani hivi.
Au kwa heshima.
escort.